Niseme tu miradi hii ambayo tumetembelea si miradi yote. Orodha ya miradi ambayo tulitarajia kutembelea ilikuwa 11, lakini na hiyo 11 tulikuwa tumeacha miradi mingine mingi. Kutokana na muda na shauku mlioionyesha wakati mnatembelea miradi mbalimbali, tumetumia muda mwingi katika baadhi ya miradi. Kwa hiyo haikuwezekana kutembelea miradi yote 11. Tumetembelea miradi 7, lakini wakati tunapita tumeona miradi mingine mikubwa. Kwa mfano, barabara ya Ali Hassan Mwinyi tumeona pale Victoria na Mwenge, ni mradi mkubwa vile vile. Kwa mimi, kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye wakati wote mmekuwa mkimwombea na kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anampa hikima zaidi, anaendelea kumpa afya na nguvu za kutumikia Watanzania, ninawashukuru sana. Viongozi wa dini mmekuwa ni nguzo muhimu katika mafanikio ya uongozi wa nchi yetu. Kwa miradi hii mlioiona ni matokeo vile vile ya maombi na dua njema mnazomwombea Mheshimiwa Rais wetu. Mwenyezi Mungu anampa nguvu, Mwenyezi Mungu anampa maono mazuri, ndio sababu sasa mnaona tumefika hapa. Kwa hiyo ni vyema kwamba mmeweza kuona wenyewe na kuona kwamba imedhihirika yale ambayo amekuwa akiahidi, basi anayatekeleza kwa vitendo. Na miradi yote hii imelenga katika kuwaondolea kero wananchi wa Tanzania, hasa wale wanyonge, lakini vile vile ni miradi ambayo inalenga kuiongezea serikali uwezo wa kupata mapato zaidi na uwezo wa kuhudumia wananchi na kuondoa kero zao. Biashara sasa itafanyika vizuri kwa mkoa wa Dar es Salaam, hakutakuwa kuna foleni nyingi, maji yatapatikana vizuri. Mmeona ilikuwa 72%, sasa hivi imefika 88%. Maangalia umeme sasa huu Kinyerezi tu ni uwekezaji mkubwa sana. Tumeona ile stendi ya mabasi ya Mbezi Luis ni stendi ya kimataifa, sio ya mkoa wa Dar es Salaam wala Tanzania, ni stendi ya kimataifa. Kwa hiyo tumeona miradi mingi tuliyopita. Daraja ya Kigamboni pale mpaka kwenye roundabout, unaweza kusema kwamba si Tanzania. Interchange ya pale Ubungo ni vitu ambavyo mtu akikueleza kama hajafika hawezi kuamini kwamba vitu hivyo vinapatikana Tanzania. Kwa mimi niwashukuru sana na niwaombe radhi, tumezunguka na nyie muda mrefu, mmetuvumilia na mpaka sasa tuko pamoja. Miradi ambayo tumepitia, mmeona kwa baadhi ya sekta hatujazigusa. Tuna miradi mingi sana katika sekta ya elimu, shule nyingi zimejengwa, madawati mengi, matundu ya vyoo, vyumba vya madarasa. Kwa hiyo hiyo hatukupita bado. Na vile vile mnaangalia Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na serikali ya awamu ya 5 katika kuboresha sekta ya afya. Kuna hospitali za wilaya zimejengwa, vifaa na vitendanishi vingi, mashine za kisasa. Ukifika katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili, mashine ambazo zilikuwa hazijapatikana katika nchi yetu zinapatikana nchi za nje. Vile vile uwekezaji kwa wataalamu, tuna wataalamu bingwa hivi sasa nchi yetu. Kuna watu wanatoka nchi nyingine kuja kupata huduma za kibingwa katika hospitali yetu ya Muhimbili. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Ninachoweza kuahidi, umesema kwamba tutaandaa nyingine. Ni kweli tutaandaa nyingine tuweze kumalizia ile miradi ambayo hatukuweza kuipitia pamoja na miradi katika sekta nyingine. Tulisema tungepita katika sekta zote, basi tungepita tu kwa kurashia rashia, yatosha kuona hiyo ambayo tumeweza kuiona. Na washukuruni sana na lile ombi lenu. Ombi lenu nyie viongozi wa dini kwetu ni agizo, tutatekeleza agizo lenu. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wenzangu, viongozi wetu wa dini wametoa nasaha nzuri kabisa ambazo mmezisikia. Tunafahamu kwamba sasa hivi tuko kipindi ambacho tunafanya kampeni, viongozi wa mbalimbali wanafanya kampeni, wagombea mbalimbali wanafanya kampeni ili kuweza kupata nafasi za kisiasa, ilikuwa katika ngazi ya rais wa nchi, wabunge, madiwani na ngazi nyinginezo. Kwa hiyo tunachosema sisi ni kwamba viongozi wamesema vizuri, na sisi uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wanawaambia wananchi wenzangu, basi viongozi wale tuwafanye kampeni zao kistaarabu, tujue kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi.
Sheria zipo zimewekwa, basi tuzingatie sheria, na itakapofika wakati wa kupiga kura, basi wale wote ambao wamejiandikisha kwenda kupiga kura, natoa rai waende wakapige kura zao. Tunachosema ni kwamba mkoa wetu uko vizuri, tumejipanga vizuri, amani ipo na itaendelea kuwepo. Nendeni mkatekeleze haki yenu ya kikatiba bila wasiwasi wowote yule. Hakuna atakayezuiwa wala mtu atakayeruhusiwa kufanya fujo. Tunachosema watu wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam ni wastaarabu na waungwana, basi tufanye hivyo. Yule ambaye ataona kwamba amechoka ustaarabu na uungwana, sheria ipo, sheria itafata mkondo wake, na sisi tuko vizuri tu, hilo hatuna wasiwasi nalo.
Viongozi wamekwisha sema na kila mmoja ametoa ushuhuda kwamba hii ziara ni sisi viongozi wa dini ndio ambao tuliiomba kwa serikali ya mkoa, kwamba tunasikia mambo mengi yanasemwa ambayo yamefanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tukamwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atutengenezee ziara ya namna hii ili tuweze kutembelea hiyo miradi ambayo serikali imeifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na tunaposema katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, maana yake kwamba hata katika mikoa mingine pia miradi mikubwa inaendelea kufanyika nchini kote, lakini Dar es Salaam imekuwa ni kwa kipekee zaidi kwamba tumeona miradi mikubwa, ni mambo ambayo Watanzania pengine baada ya miaka 20 wangeweza kuiona, lakini wanaiona ndani ya miaka 5 kwanza, na ninataraji katika mitano mingine Watanzania wataona makubwa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tunahitimisha ziara hii, tukushukuru sana. Naamini kwamba miradi iko mingi, lakini kwa kuhurumia viongozi wa dini umewapunguzia ziara hii. Iko miradi ambayo imesalia hatujaitembelea, lakini naamini kwamba utatutengenezea ziara nyingine ili tuweze kutembelea na miradi iliyobaki, na ikiwezekana tuitembelee kabla ya tarehe 28, tarehe ya uchaguzi. Tutembelee miradi iliyobaki ili tuendelee kushuhudia maajabu ya utawala wa serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli ambayo amewafanyia Watanzania. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana Kamishna wa Kanda Maalum, tunashukuru sana manispaa zetu zote, serikali zetu za wilaya ambazo tumetembelea takriban katika wilaya zote, tumeona majambo ambayo yanafanyika katika wilaya hizo.
Viongozi wa dini tunaona nguvu ya maombi rais wetu anapotuhimiza kila itwapo tumuombee, na tunamwombea. Tunapoona mambo makubwa kama haya yanatendeka, inatupa nguvu kuendelea kusimama katika maombi kwa ajili ya mambo makubwa katika taifa letu. Lakini pia inatudhihirishia yale ambayo wafalme waliomcha Mungu katika Biblia, wafalme waliohimiza watu wao kumtanguliza Mungu. Mungu hakunyamaza juu ya watu wale. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 14 tunajifunza juu ya mfalme Asa. Biblia inasema mfalme Asa aliwahimiza watu wa Yuda wamtafute Mungu wa baba yao na kumtafuta, ndivyo Mungu akawajengea miji wana wa Israeli chini ya mfalme Asa. Lakini pia Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 26 mstari wa 5 Biblia inasema kadri mfalme Uzia alivyomtafuta Mungu ndivyo Mungu alivyomfanikisha akamjengea miji na majumba. Kwa hiyo tunapoona rais wetu anamtanguliza Mungu, anawahimiza viongozi mbalimbali kumtanguliza Mungu, na mkuu wa mkoa umetuongoza viongozi wale ukionyesha kumtanguliza Mungu, tunaona vile ambavyo miji itaendelea kujengwa. Sasa Mungu ana upendeleo. Kama mfalme Uzia aliweza kujengewa miji na Mungu, hata tunaona ni Mungu akitenda, kama rais wetu anavyokiri wakati wote kwamba si yeye atendaye bali ni Mungu anayetenda. Kwa hiyo tumetiwa moyo sana viongozi wengine wa dini kwamba nguvu ya maombi imeonekana kudhihirisha kuleta maendeleo makubwa katika taifa letu. Asante sana kwa mkoa na mwenyekiti wetu.
Mimi kwanza nimefarijika kwamba katika miradi hii yote na akina mama tupo, kwa hiyo hatujatengwa. Na leo pia engineer alikuwa mhandisi katupa maelezo mazuri sana. Nimeona kazi iliyofanywa ni nzuri sana. Yaani Magufuli na serikali yake Wazungu wanasema sio lip service, ni action oriented. Yaani tumeonyeshwa toka huko tulikotoka, daraja la Kigamboni mpaka hapa. Sio ahadi za uongo, ni ahadi ambazo zimetekelezeka. Kwa hili mimi yeye na serikali yake naitakia kila la kheri, na kwamba najua serikali hiyo ikirudi basi kutakuwepo na maajabu.
Huwa anasemaga kwamba Mheshimiwa Rais ni fundi, fundi aliye na fundi stadi, lakini fundi aliyesoma. Maana kila hapa Tanzania unapokuwa kiongozi, basi kuna mahala mbalimbali ambayo inabidi wewe uwe unayajua. Unajua TRA, unajua miundombinu, unajua hospitali. Ukiangalia kila sehemu rais wetu kagusa na kaiboresha. Kwa hiyo mimi namuita ni fundi hodari. Kwa kama ni mpira anasema ni kiraka ambayo kila mahala anafaa. Kwa hiyo rais wetu amekuwa mtu, na kitu kinachomsaidia kuweza kutekeleza hizi ahadi ni kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Anapomweka Mwenyezi Mungu mbele, basi Mwenyezi Mungu naye analeta baraka zake. Lakini nataka niwaambie tu kitu kimoja kwamba unapoona mchezaji anapozidiwa ndio anapoanza kucheza rafu. Sasa hizo rafu tunaanza kuziona zinazotokea. Hayo yote ni kuzidiwa. Sasa nasema viongozi, mkuu wa mkoa, naomba mfikishie salamu Mheshimiwa Rais kwamba kwa ajili anacheza vizuri ndio maana watu wanataka kumchezea rafu. Lakini rafu isimsumbue, wengine wameshapewa kadi nyekundu, isije wamepewa njano, isije wakapewa nyekundu. Kwa hiyo nasema kwamba wenzangu walivyozungumza kwamba unapoona ndio unaona ni kweli. Sasa hii umetuleta hapa, tunashukuru sana na mtupatia heshima viongozi wa dini, na kila siku tunamwombea kwamba nchi yetu iwe na salama na iende iwe na maendeleo makubwa sana.